Unapoinua mikono kuomba dua yoyote ile ambayo wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, una haja yako unamwomba Allah akukidhie, una mambo ambayo wamuomba Allah azza wa jalla akufanyie, una suala ambalo Allah azza wa jalla unamuomba akupe, na yoyote mengine katika hayo, basi Mtume alayhi salatu wasalam ametufundisha ya kwamba Muislamu anapokuwa katika hali hii, kwanza atangulize mambo mawili. Jambo la kwanza, atangulize kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala na kumhimidi Allah jalla jalaluhu kama alivyofundisha Rasuluna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amesema, idha salla ahadukum, pindi anapoomba dua mmoja wenu, falyabda bitamjidi rabbih tabaraka wa ta'ala, kwanza aanze na kumsifu na kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala na kumhimidi na kumsifu. Aanze kwanza kumsifu Allah azza wa jalla na kumhimidi na kumtakia Allah azza wa jalla kila sifa nzuri na sifa njema. Thumma liyusalli ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Akishamaliza hapo aingie katika kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma liyad'u bima shaa, baada ya hapo ndio aombe kwa Allah subhanahu wa ta'ala kile atakacho. Na hiyo inakuwa.